Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Nilikuwa napata watumishi wa Mungu wakija kwangu niwape dawa za kujaza kanisa. Napatia muujiza wa kinyesi. Kama ushakumbuka miaka fulani kwamba wenye upaa wanatafutwa.
Wenye
Wenye upaa miaka nyuma.
upande kitu gani?
Upaa kama wa kwangu. Hujasikia miaka nyuma kwamba wenye upaa wanatafutwa? Sasa kuna madhabahu zingine nilikuwa nawatengenezea wachungaji, naweka na vichwa vya watu. Kama mtu amefariki kichwa kinatafutwa kinakatwa usiku kwenye makaburi.
Welcome back. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Niko na kaka yangu Dr. Rashid. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Kuna time unakaa, unahitaji, unaona nyota, na kwa sababu kipindi kile unaeleza kuhusu nyota, unamwona mtu ana nyota njema, anamuuliza wewe hivyo. Sasa hujawahi kushawishika kuvuta hela, kushawishika kuiba nyota ya mtu ukiwa ndani ya Yesu kama ni binadamu, sio leo unakutana na mtu umempenda, unaona maisha yake mazuri, ngoja mimi usiku nikachukua ile nyota, nijaribu kuichukua ile nyota, inawezekana, iwezekana. Imewahi kukutokea?
Labda kuna kipande kadogo nikaseme kama utaniruhusu.
Tafadhali, nakuruhusu sana.
Kazi hii nilifanya bado nikiwa mchanga wa imani. Tarehe 6 mwezi wa 9 98, 1998. Sasa mwaka 1999 bado ni mchanga wa imani. Kwa kweli nilirudia. Kwa nini nilirudi? Nilikuta neno moja asema, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kwa nikawaamini wapendwa. Sasa mpendwa mmoja anaitwa Paulo akaniambia mwaka 99, mimi bado sijakomaa kiimani. Akaniambia, Rashidi, Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Akasema amina, nikope 50. Ilikuwa Jumatatu. Ijumaa nitakurudishia pesa yako. Akasema haina shida bwana. Mpendwa, nikampa 50. Si Ijumaa, alafu mpendwa. Ijumaa nikwambie mtangazaji, ikapita. Jumapili nakutana naye kanisani. Hajanipa pesa yangu. Lakini anaomba kama amenilipa pesa. Ushafahamu? Sasa nikajua labda Ijumaa ziko nyingi, ningeuliza Ijumaa ipi? Kwa nikabidi kwamba nifanye subira.
Ijumaa ijayo.
Ijumaa ijayo. Ya pili kapita. Halafu yani tena mpaka wakati sasa mtu akianza kunena kwa lugha mpya, mimi nafumbua macho.
Ukimwona kanisani anagaragara.
Mimi najua kwa labda kajazwa marohani huyo. Mimi naogopa kwamba na mimi sijazwe. Wala. Sasa Jumapili ya pili mpendwa hajanipa pesa yangu Paulo 50. Kasema sasa huyu Jumapili ijayo mimi sitafumba macho. Hawa atanipa Ijumaa ya tatu. Ijumaa ikapita ya tatu, Jumapili nikamuona. Ila siku ile nilifanya ibada kwa makini kumchunga. Tumemaliza ibada, nataka kutoka tu pale, nikamkamata mzee, naomba pesa yangu. Nigee hela yangu. Sasa akanikosea tena kosa la pili. Nikamwambia bila fedha yangu hutoki hapa. Nilimshika kwa kweli. Kabla nigee hela yangu, bila hivyo sitakuelewa. Akasema unajua Rashidi hujaokoka wewe una mashetani.
Ala.
Wewe una mashetani Rashidi. Nimeacha uganga, uchawi, na kili Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana. Bado hujatosheka. Alafu akaondoka.
Makanisani tunaumiza watu.
Akaondoka. Alivyoondoka sasa nikasema mimi sijui kuomba. Nikakumbuka mafundisho ya kwanza ya mchungaji alisema kwamba Yesu hana haraka na achelewi. Hana haraka na achelewi.
Na achelewe.
Sasa nikapiga mahesabu sasa, Yesu huyu, Yesu wetu tumempata huyu, hana haraka na achelewi, mimi na haraka na pesa yangu. Nifanyeje? Kweli nikarudi nikarejea nyumbani, nafikiri nasikitika sana. Huyu Yesu wetu huyu
Ambaye hana haraka na achelewe.
Mimi na haraka na pesa yangu. Utafanyaje? Nikaenda Kariakoo, nikachukua fedha yangu kwenye maduka hapo ya kuuza, maduka ya dawa ya asili najua kile, nikachukua. Kaingia tena chumbani.
Haiwezekani.
Naam. Si ni shule nimesoma, mimi sijapagawa mashetani, nimekwenda darasani.
Sana wewe dereva mzuri. Ukikosa gari utashinda kuendesha usiku kupewa gari, unaendesha tu. Kaingia pale nikafanya mambo yangu, nikasema kwa nataka Paulo pesa yangu irudishwe. Kasoma nikamrusha pepo.
Ukamrusha pepo.
Nikaingia tu pa alaamka tu. Anaanza kupagawa 50,000 za Rashidi, 50,000 za Rashidi, 50,000 za Rashidi. Siku ya kwanza, ya pili, 50,000, ya tatu, hali hanywi. Akanyongwa akafa.
No, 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 hapana.
Serious nakwambia. Natoa ushuhuda.
Ora clara basi.
Na hii dunia nasema kweli, huwa sipendi kuongeza. Nina hofu ya Mungu. Mtumishi wa Mungu. Huwa sipendi kuwafurahisha Watanzania. Although unaweza ukawa unazungumza kama na enjoy. Hapana.
Oh.
Nazungumza huwa tu ninajaribu kujua kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Lakini kwa nishapewa tahadhari kwamba usije ukasema. Siku ya kusema ni mauti itakukuta. Natamka kwa sababu nimefunikwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sina shaka na hilo. Lakini nikikumbuka maadili na maagano, siruhusi kusema. Kusiko hapa kufanya kama comedy. Niko serious. Serious kabisa. Na Watanzania wajue kwamba I'm very serious.
Jesus.
Yesu amenitoa mbali sana.
Kwa hiyo alikufa yule jamaa.
Alikufa, lakini baada ya kuwa amekufa, yule pepo akaingia kwa mdogo wake tena, 50,000 za Rashidi. Sasa akauliza 50,000 za Rashidi za nani? Yakaongea mapepo. Rashidi tulichukua pesa kwake 50,000, yanaongea mapepo. Huyu Rashidi anakaa Mtatanga namba 7. Ndio. Wazee wa kanisa wakaja nyumbani, wakanikuta mimi nasoma Biblia, Agano Jipya. Nashangaa kwamba kuzaliwa kwa ilikuwa Mathayo sura ya kwanza 18 kwamba kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi, Maria mama yake Yesu akaonekana mimba. Nashangaa shangaa. Naona watu wanakuja pale nyumbani, Bwana asifiwe, amina. Ndio akanipa tukio. Anasema ndio ni mimi, namdai pesa yangu. Sasa unazitaka sasa, zimeshazaa. Nataka 500,000.
Kala mandosi.
Wazee wakachanga 500,000 wakanipatia, nikaingia chumbani kwangu na vitu vyangu nikasoma dua. Bado mchanga. Nikatoka nikasema kwamba alokufa ni mzima na yule amepagwa yuko salama. Hawakuamini. Tukaenda mpaka nyumbani kukuta kijana Paulo amefufuka mzima.
Amefufuka.
Si mapepo tu, kifo cha bandia. Sio, kuna kifo cha Mungu na kifo cha bandia. Sio kila.
Na kuna wengi tumezika kwa vifo vya bandia.
Yes, unaweza ukashangaa unazika si mtu.
Kumbe anaenda kufia kaburini.
Wengi unashangaa unaona kama ni mtu, kumbe ni gogo. Unaona ni mtu, kumbe ni kitu cha ajabu kimewekwa pale. Hii dunia ina mambo sana. Hii dunia iko dunia mbili. Hii dunia acha na dunia hii.
Katika jina la Yesu Mungu tusaidie.
Ndio sawa kumkuta mzima. Ndio sababu mimi nikwambie mtangazaji, walipoona mimi ni bado mchanga, ndio sababu ya kupeleka kusoma chuo cha Biblia Zambia.
Ulienda Zambia kusoma chuo cha Biblia.
Miaka 3 Ndola. Nimemaliza pale Ndola, nikasema sasa nataka nasikia kuhubiri, akasema bado. Nikapeleka chuo cha Pefa Kigoma, 3 years or so, diploma. Nikasema jamani, nataka nikuhubiri, sema bado. Ndio nikapelekwa Kenya chuo cha East Africa Bible College, 3 years. Ndio nikapata degree ya theology. Nikarudi kule, Mungu ashanitengeneza kabisa. Wewe ni shahidi, dunia inajua. Sijajaribu tena kurudia. Mungu alinitengeneza. Ningetaka kufanya hivyo, ningekuwa na makanisa makubwa, watu maelfu. Najua dawa za kujazia watu makanisa, I know. Lakini kwa kuwa Mungu ameniokoa kwa kumaanisha na nampenda Kristo kama mwokozi wangu, na hofu na ngoja wakati parapanda, naweza kufanya vitu hivyo, lakini unafahamu. Naongea na mtu ambaye unanifahamu.
Nakujua.
Yes. So kwa sababu ningekuwa nafanya mambo yale narudia, kuna changamoto zinapitia nyingi sana. Na kuna baadhi ya watu nilifuata kunipa pesa nirudie mambo nikasema siwezi. Najua neno moja tu kama kipofu, nilikuwa sioni, sasa naona. Namtumikia Mungu iwe kwa mazingira magumu, iwe najua aliyeniajiri ni Kristo Yesu. Ananilisha, ananitunza. Ya, namshukuru Mungu. Juzi kati tu mtu nimemwombea from nowhere, Bwana akamponya, akamtenda muujiza, akatoa sadaka kwake.
Amen.
Kanipa gari GX 110 Mark 2 CC 2000, kanibariki tu.
Amina.
Namshukuru Mungu.
Amen.
No. Kwa mimi sijarudia na sitamani kurudia matapishi. Nasonga mbele.
Lakini yale macho, Mwenyezi Mungu atukuzwe kwa maisha yako. Na nafikiri kila mtu anayekutazama leo atajua kwamba kuna nguvu, iko nguvu katika Kristo. Lakini yale macho uliyokuwa nayo then bado unayo ya kuweza kumuona mtu. Nakumbuka tulipiga story ukaniambia kwamba ulikuwa unaweza kuona nyota, ukamwangalia mtu ukajua kwamba huyu ana nyota nzuri, ana nyota mbaya, nyota nyingine zikachukuliwa na vitu kama hivyo. Zile zawadi ziliondoka au bado zipo?
Ya, swali lako la msingi sana. Iko hivi, siku zote unapokuwa kwenye serikali, kwanza ujue kwamba yani kila ufalme una watu. Wewe ni mfalme hapa, una watu wako, na mimi nikiwa miongoni mwako. Hatutapigwa vita, wewe ni mfalme. Kuna watu tu. Tunakemea pepo kwamba Freemason ana watu. Ukitoka ile serikali unaacha kila kitu. Unabaki kama ulivyokuwa. Umeona? Yaani inakuwa kwamba kwa sababu
Hautumikii serikali tena.
Yani umeacha ule ufalme.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuja ufalme wa Kristo. Kwa nimeingia ufalme mwingine tena. Una maelekezo yake. Ndio maana imeandikwaje, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kiumbe kipya.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Tazama yamekuwa mapya.
Sasa nilichoma vitu vyangu vyote vyote, imebaki labda kama Mungu ananipa karama ya kutambua. Unajua Mungu anachokifanya. Kama ulikuwa mganga, mtabili, unatumia maroho ya utambuzi, Yesu akikuokoa anakupatia karama ya unabii.
Ya utambuzi.
Unasikia kwamba unakuongelesha kwamba Lilian yuko hivi, ni Mungu. Na kama Mungu hajakupa jambo lolote, huwezi kujua chochote. Mimi kama chombo chake sasa. Chombo, Mungu ananipatia maelekezo. Hiyo ni neema nyingine. You see? Kwa sababu uwezo ukabeba serikali nyingine, ningebeba nikatambua vitu, ningekuwa mbali sana. Lakini unakuta kwamba mtazamaji, nahitaji pia wajue kwamba Yesu ameniokoa kwa kumaanisha, na hakuna jina jingine chini ya mbingu tulopewa wa Tanzania na sio wa Tanzania litupasalo kutuokoa ni jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu ni kila kitu. Hata kama ndio maana mimi nilikuwa sina uwezo wa kuwachezea wale ambao wameokolewa kwa kumaanisha kabisa. Hakuna uwezo kumwingilia.
Kiukweli kweli kabisa.
Never ever, forever and ever. Uwezo kumwingilia. Lakini wale ambao wamejiingiza, kama Biblia imeandika kwamba wamejiingiza kwa siri waibadilishe neema ya Kristo kwa ufisadi. Wapo wamejiingiza, mtu amejiingiza kutafuta mchumba, kutafuta mume, kutafuta maslahi fulani.
Anajifanya ameokoka.
Amefanya ameokoka na nini. Naona wengine anampiga makofi, anajua baada ya ibada nitaomba nauli kwa yule mtu. Hajaja kumwabudu Mungu. Wengine tu matapeli, wazurumaji. Sasa ukidhulumu na mtu akikuseti uchawi unakukamata, maana huna protection. Lakini yule aliyeokolewa na Kristo Yesu akakombolewa, huwa kuna moto wa Mungu. Nyuma yake kuna nguzo ya moto, na mbele yake nguzo ya moto, na juu yake lipo wingu la baraka limewatabia, kama jinsi wana Israeli wanatoka Misri.
Hata ukifanya
Aliyeokolewa kwa kumaanisha, achana naye. Halogeki, halogwi, hajaribiwi wala kusogelewa, Hata kuibiwa nyota.
wala kuibua nyota.
Hata ukipeleka picha yake kwa mganga huwa haionekani. Hata kaburi lake udongo wake hauchukuliki.
Jesus.
Aliyekwisha kukombolewa kwa Kristo Yesu.
This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Niko na Dr. Rashid Abubakar. Tunapiga story nyingi sana na muda kidogo unakimbia. Naomba ninywe maji alafu I'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Niko na kaka yangu Dr. Rashid. Tunapiga story na tunakwenda kumalizia namna hii. Ase umeongea kitu kikubwa sana kuhusiana na udongo wa kaburi. Yaani mtu ambaye ana Kristo, hata udongo wa kwanza picha yake kwa mganga haionekani. Meaning kuna watu wanarogwa kwa picha. Hicho ndio umenifungua sasa hivi. Udongo wake hata kwenye kaburi hauchukuliki. Meaning kuna watu wanachukuliwa udongo zao kutoka kwenye yani kama umekufa anakwenda. Picha inakuwaje? Kwa sababu sasa unaanza kuniogopesha because sisi tuko kwenye social media, tunapost kila siku. Ushanielewa? Ushamfahamu? Yani kila siku sisi tunapost. Unapost hiki, unapost kile, umepost picha yako, umepost sura yako.
Kumbe kuna mtu anaweza akachukua ile akaenda kukutenda.
Yeah. Vitu vipo. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu anaomba kupiga naye picha.
Hey!
Na anataka kuichukua ile picha, anapokipiga naye picha anahakikisha msigusane naye.
Mimi naomba sana.
Kuna kuwa na kagap. Kwa sababu akichukua ile picha atakata, alafu apeleke ile alokusudia. Hamtagusana naye. Mkigusana naye No, mkigusana naye manake kwamba hata akikata na ya kwake imeenda.
Nafsi inachukua.
Kwa lazima kutakuwa na kagap kidogo ambao kwamba lazima upige picha. Lakini picha ya mtu ambaye kwamba unajua tunapozungumza mtu ameokoka, tafsiri ya kuokoka ni kusalimika. Tusiwazungumzie walioshindwa kwamba walokole siku hizi wanafanya. No, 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 hiyo sio mlokole. Anasema Yesu ni mtawatambua kwa matunda yao. Hiyo alishazungumza. Aliyekwisha kukombolewa anakili.
Amekuwa kiumbe kipya.
Alafu pia wacha tu kiumbe kipya, lakini pia Paulo anasema kwamba Filipi 4:13 anasema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye.
Yeye anitiaye nguvu.
Yes, tunatiwa nguvu. Unaona? Hasa ukishatiwa nguvu na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu anakutia nguvu, anakuwezesha. Ndio maana Roho Mtakatifu ukitaka kufanya jambo anakuambia no, anakukumbusha. Kazi yake hukumbusha. Unaweza ukashangaa ukachukua na mtu akakutongoza vipi, lakini nafsi unasikia tu papa, roho anaongea. Wewe unaambia I'm so sorry. Kwani kuna jambo nimekumbuka tu. Unaona? Lakini ukimkosea, kwa mfano mtu umechukua pesa ya mtu, bwana alinichukua fedha, alafu anakuwa tapeli. Mtu akiloga inakwenda. Walokole wengi wanajifanya walokole, wamechukua pesa watu, wanasema bora nikakopesha mtu ambaye hana hata hofu ya Mungu.
Hajaokoka. Ni kweli.
Yes, atanilipa. Lakini mkimfuata ndugu anakuambia kwamba hata mimi takulipa tu. Ukimfuata anasema hujaokoka, anakukemea kama pepo. No, lipa pesa ya mtu. Unaona? Kwa sababu ya kwamba vitu vipo. Lakini aliyekwisha kusalimika akakombolewa kwa damu ya Yesu. Jaribu kuangalia umepita vita ngapi wewe?
Nyingi sana.
Wewe tu nikuulize.
Nyingi.
Picha ngapi? Zingine kama za ukweli, kumbe sio za ukweli. Yaani shetani ni mjanja tangu mwanzo, hajawahi kusema kweli. Kila semapo sema uongo. Ni mtaalamu, anaweza katengeneza zengwe fulani, Lilian kafanya 1 2 3, ni kama kweli, lakini Jehova anakuinulia.
Asakla na mandosi.
Anakupitisha pamoja kujaribiwa, atapeni mlango wa kutokea, anakutoa.
Asante Yesu.
So kwa sababu ya kwamba wewe umesimama, tunaanza na wewe umesimama, mimi nimesimama.
Amen.
Huu mwaka 24 tangu nilipokata shauri kumpa Yesu maisha yangu ni mwaka wa 24. So namshukuru Mungu. Tuko kwenye protected kwa blood of Jesus. Tumefunikwa kwa damu ya Yesu. Hatuingiliki. Mji huu kama unatangaza ulikuwa fulani ni fulani wanakufahamu, bila ulinzi wa Kristo utatoboa, utapita.
Uweze. Uweze.
Tunaweza mambo yote atutie nguvu.
Katika yeye atutiaye nguvu.
Yeah.
Kanisa lako labda liko wapi? Tuanzie hapo.
Kanisa liko Kibamba Chama.
Ha?
Kibamba Chama, njia kwenda Mlandizi. Kibamba Chama. Tuseme kwamba kwenda Mloganzila, ile Muhimbili Mloganzila. Basi inapatikana pale. Tunamtukuza Mungu. Jana last week on Sunday tumefikisha miezi mitatu. Tulikuwa Tabata, Lelini, tukahamia Kibamba Chama. Kisha tuko pale. Kwa nichukue nafasi kuwakaribisha watu wote tuje tufanye ibada pamoja na wao.
Nambari ya simu labda ya kupiga kama nikitaka kuja, nimepotea, nataka kupita.
Okay, namba ya simu ni 0754 96 60 45. Ya, nafikiri wa Tanzania ni hivyo 0754 96 60 45. Labda kama ni nje tunaanzia na plus 255 754 96 645. Ni simple tu.
Na inapatikana kwenye WhatsApp.
Ina WhatsApp pia. Asante sana kwa Mungu.
Unajua ninapokuangalia kabla tujafunga nimekumbuka, unajua mimi na wewe tunapigaga story sana.
Naam.
Na kwa sababu hii ni bonus ninampa mtazamaji kuhusiana na upako wa maji. Naomba hebu dada kidogo. Maana kuna
Si kwamba mtu anaweza karushiwa upako wa mavi. Hapana. Tunasema kwa lugha nzuri kwa ajili ya mtandao kinyesi. Kinyesi, naam, lazima tutengeneze lugha kidogo.
Aha, kwa
Lugha. Tunasema hizi, tunasema lugha tarabia, tunasema lugha.
Lugha ya muhimu. Okay.
Sasa nilisema kwamba Sikurushiwa. Nilisema kwamba wakati nafanya uganga kama Sharifu Majini, nikiwa mwenyekiti wa wachawi wa Afrika Mashariki na Kati, nilikuwa napata watumishi wa Mungu wakija kwangu niwape dawa za kujaza kanisa. Sasa nilikuwa napatia baadhi ya watu wengine, napatia muujiza wa kinyesi. Kinyesi mtu akijisaidia leo alafu kesho atakuta nzi. Ukiwafukuza wale nzi hawatoki wale. Kuna upako, unaweza ukashangaa mtu ana watu wengi, hata ukimsema hafai ndo wanazidi wanamiminika tu pale.
Yaani hata kama akinuka Jesus.
Ipo. Ipo.
Hata umseme vipi mtumishi
Hata usema hata kama zini hadharani pale, wanasema sio yeye. Watu wanamiminika. Kwa nini? Kuna upako wa kinyesi mahali pale. Wengine kama ushakumbuka miaka fulani kwamba wenye upaa wanatafutwa.
wenye
Wenye upaa miaka nyuma.
upande kitu gani?
Upaa kama wa kwangu. Hujasikia miaka nyuma kwamba wenye upaa wanatafutwa? Sasa kuna madhabahu zingine nilikuwa nawatengenezea wachungaji, naweka na vichwa vya watu. Kama mtu amefariki, kichwa kinatafutwa, kinakatwa usiku kwenye makaburi. Ndio unakuta makaburi yametitia vichwa vinane na pia makalio manane. Waliojaliwa zile neema za Mwenyezi Mungu, basi ndio wanajengelea pale madhabahu. Hamtoki. Naam.
Kwenye maka nashinda kutaja kwenye sehemu ya ibada
Na. Si madhabahu, sio ibada. Unajua kuna ibada. Shetani ana ibada zake. Sawa? Kuna mambo matano. Mambo matano. Ukimkuta Lilian ameokoka, Yesu amembadilisha mambo matano. Moja, madhabahu. Namba mbili, kuwepo na kuhani wa madhabahu. Namba tatu, Mungu ali madhabahu, Jehova Shama. Namba nne, lazima kafara iwepo, ni damu ya Yesu. Namba tano, nguvu ya madhabahu, the power. Na ukikuta mtu ya neno la Kristo, ukimkuta pia mtu kalogwa kalogeka, haelewi, mambo matano.
ambayo ni neno la Mungu sasa,
Kuna madhabahu, kuna kuhani wa shetani, Mungu wa tatu ndio shetani, na kafara wanachinja mpaka leo, jiwa, kuku, whatever, ile nguvu inatoka. Yani kuna Mungu. Kwa maana nyingine usiogope, madhabahu zipo. Sio kila madhabahu za Mungu. Hapana. Kuna oji na feki.
na kwenye haya makanisa tunayokuwa
Makanisa tu haya. Zamani kabla sijakutana na Yesu mimi, zamani shetani kunafanyaje? Akimkamata mtumishi wa Mungu akawa mzinzi na mlevi, anamtoa na kanisani.
anamuondoa.
Unasema yule alikuwa mchungaji bwana, alikuwa nabii bwana, lakini sasa siku hizi anachinja na kuacha humo ndani. Watu wanazini umomo, analewa umomo, anawacha umomo. Sio kila mahali pameharibika, tunahitaji neema ya Mungu tusaidie. Ndio maana Biblia imeandikwaje? Biblia imeandikwa kwamba si kama siku zisingefupishwa hakuna hata mmoja mwenye haki angesalimika. Kumbe tunaomba, tunajua siku zitafupishwa, ila zikiachiliwa kama vipi, hakuna mwenye haki hata mtu mmoja. Watu wataka maslahi. Tunahitaji Mungu afanye. Kwa nawakaribisha kibamba chama, kibamba chama.
Alekrabasota.
Na siku moja tutembelee mtu mkubwa, uniambie tu kwamba nakuja, nitawaambia watoto wangu wa kiroho kwamba nakuja mtu mmoja maarufu, jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Sawa sawa, wa Mungu. Amen.
Kitabu cha uzima, atakuja kutembelea.
Amen.
Come to visit us one day.
Amina. I will. I will.
Yeah, why not? Welcome. We desire to see you.
Amina. Kwa kweli nitafurahi kuja.
If God wishes one day, so come. Tuna ibada zetu Jumanne. Jumanne saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Na Friday saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Sunday asubuhi saa 4 mpaka saa 7 na jioni the same. Yeah, karibu sana.
Amina.
Uje utabiri useme kitu.
Sawa.
Yeah, karibu.
Nitakuja. Neno lolote la kusema kwa ajili yangu kabla sijamaliza?
Mimi niseme tu kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Na wasitishwe na maneno eti mchawi wafu wa kutoka Nigeria. Jina la Yesu ni kila kitu. Hata wafanyeje, jina la Yesu ndio kila kitu.
Amen.
Na ukisikia mtu anakimbia nyumba anazunguka, wanazunguka wachawi, hapana, wanakulinda. Wangekuwa wajanja wangeingia ndani. Yesu anakutunza.
Amen.
Kwa Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Leo na hata milele.
Hawezi kubadilika.
Asante sana.
Thank you.
Mungu akubariki sana. That is my brother, Apostle Rashid Nafikiri umemuelewa, na nambari ya simu ameacha kanisani kwake, unaweza ukaenda. Nambari ya simu ndio ziko hapo. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. I love you so much. My darling, let me tell you something. Jesus is everything. Nenda kushoto, nenda kulia, parangana, fanya yote. Hakuna aliye mkuu zaidi ya Kristo. Wewe mwenye matatizo, wewe unayeumwa, wewe mwenye shida, umetafuta misaada mingi sana, lakini kwa Yesu ndio kuna majibu yote. God bless you. Tuonana next time. Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.